Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Haya, tuanze kwa Masau Bwire dani. Masau Bwire anasema kwamba mimi kwenda championship kule si kwa bahati mbaya, Mungu ameona. Nikienda championship kule, kwanza nikaichangamsha ile championship. Alafu nikichangamsha ile championship, nikirudi na kuwa bingwa wa ligi kuu. Lakini hii imenikumbusha kauli ya Mandonga. Mandonga aliendaka Kenya akasema kwamba nilienda kuichangamsha ndondi ya Kenya, maana ndondi ya Kenya ilikuwa imelala. Nimeenda kule Mandonga nikawachangamsha wa Kenya. Kwa hata Masau Bwire si kaiga tuseme kwa Mandonga sasa au tusemeje? Au mpaka atakapopanda ndo tutasema.
Mandonga, yeye Mandonga ni kwenye ndondi. Masau Bwire kwenye football.
Kwa hiyo tusiwachanganye hawa watu.
Tusiwachanganye hawa watu.
Tuwape heshima zao.
Maana hapa kila mtu ana rais wake.
Na
TFF wala Skalia. Huko kwenye ndondi kuna rais wao.
Wanabosi wao na wao. Haya bwana. Tusikilize Masau Bwire hapa, semaji la Pila Barcelona.
Sisi uwezo wetu haukuwa wa kushuka. Inawezekana tunashuka kwenda kuhamasisha ile ligi, alafu tukipanda msimu wa 2024 mabingwa wa ligi kuu. Kule kunyanyasa na kuchachafya kule championship, basi kunakuwa kwa kweli kweli. Tuliwahi mwaka fulani tuliifunga timu magoli 34 tukiwa katika ligi ya mkoa. Sasa Mungu akaona kwamba ifike wakati sasa hii ligi na yenyewe watu waifuatilie. Sasa tufanyeje? Hebu ngoja niwapeleke Barcelona ya Bongo hukule tunakwenda kunyanyasa. Yaani hatuendi kupapasa kule, wale ni watoto wadogo. Ligi ya championship tunaifahamu, tunaielewa. Unaweza ukafungwa hapa nyumbani kwako, lakini ukaenda kufanya maajabu na maombi, lakini bado hali ilikuwa tofauti na tulivyofikiria. Naona Watanzania wanasema kule Waarabu hawana meza, kwa hiyo hakuna cha kupindua, kuna mikeka. Sasa hata kama ni mikeka tukaikunje.
Sawa, mwishoni kule umemwona Ameongezea kidogo kuhusiana na kile ambacho kinaenda kutokea kule Dar es Salaam Young Africans ya Waarabu, kwamba watu wanasema sana kwamba kule hakuna meza. Masau Bwire kawapa jibu kwamba kule hata kama kuna mikeka, mikeka ikunjwe. Tuachane na hayo. Hiyo alikuwa anatoa maoni yake kama Masau Bwire. Anaenda kuchangamsha championship. Unasemaje Dani wewe? Unampinga Masau Bwire wewe?
Masau Bwire kwanza tunakosa radha kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa msimu 2023-24. Kwa sababu kuja kuangalia Masau Bwire amekuwa ni mtu ambaye anakuja na vionjo vya kila aina. Yaani kila kukicha au kuelekea mechi husika amekuwa like Mandonga. Leo Masau Bwire tunampoteza kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa msimu 2023-24, lakini bado kwenye msimu wa 2023-24 maana yake atakuwa anacheza championship ambapo sasa atakuwa anawania kuweza kurejea tena kwenye ligi kuu kwa msimu mwingine 24-25. Unapoelekea championship, kumbuka kule kwenyewe kuna timu ambazo zinawania kuweza kupanda kwa msimu mwingine 24-25. Masau Bwire asitegemee kwamba na kwenyewe kutakuwa na mteremko, kwa sababu kuja ukiangalia kuna timu ngapi ambazo zilitoka ligi kuu zikaenda championship, lakini mpaka leo hii hakuna tena habari zao. Kwa mfano unazungumzia kuna Mbao, Alliance, Toto Africans, Pamba, Gwambina, Goma la Kisukuma.
Mbao, Alliance, Gwambi na Goma la Kisukuma,
Hizi ni moja kati ya timu ambazo zilikuwa kwenye ligi kuu miaka hiyo, lakini baada ya kuweza kushuka kwenye ligi kuu zikaenda kwenye championship, na mpaka leo hii hadithi yao tena haipo. Kwa maana yake Masau Bwire anapoenda kwenye championship, licha ya kwamba anaamini kwamba timu yake ni bora zaidi, lakini kumbuka changamoto za kwenye ligi kuu na changamoto za kwenye championship ni vitu tofauti kabisa.
Vitu viwili tofauti.
Asichukulie poa poa kwamba kuna uwezekano akaweza kurudi tena kwa msimu mwingine. Kuna uwezekano akaweza kurudi, lakini kumbuka kwamba inategemea maandalizi ya timu yapoje. Maandalizi ya timu yapoje.
Yapoje.
Lakini ukiangalia Barcelona ya Bongo chini ya Masau Bwire, Ruvu Shooting ni timu ambayo kwanza inacheza kitimu, tuwapongeze. Hata ushindani ambao waliweza kuonyesha kwenye ligi kuu kwa msimu 2022-2023 so far ulikuwa mzuri sana. Sema changamoto yao ilikuwa ni moja, baada ya kuja kuondoka wale kuna Zuberi Dabi, kina Abraham wakaelekea jeshini. Sasa baada ya jeshini timu ikaanza kuyumba. Wamekuja kurudi, tunasema kwamba unakumbuka shuka kumesha kucha. Yaani unakumbuka shuka kumesha pambazuka, tayari jogoo ameshawika. Kwa hiyo cha msingi wa Masau Bwire tumwambie tu kwamba kula na kuelekea na kwenyewe sio kurahisi kama ambako wanavyofikiria. Ni kugumu kwa sababu kuna timu nyingi ambazo Zilishiriki ligi kuu kwa msimu ya nyuma, lakini baada ya kushuka leo hii hadisi yao haipo tena. Utamsikia Alliance, utamsikia Pamba, utamsikia Toto Africans, utamsikia Pan Africa. Hawa ni moja kati ya timu ambazo washawahi kushiriki, lakini mpaka leo hii wako wengine championship, wengine wako ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo maandalizi mazuri ndio ambayo tunaweza kufanya Barcelona ya Bongo iweze kurudi tena kwa msimu wa 2024-25 kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Lakini tukubaliane mwamba anaenda kuchangamsha kule.
Kuna uwezekano kweli akaenda kuchangamsha kwa sababu anatoka kwenye ligi kuu Tanzania bara, halafu alikuwa amejitengenezea umaarufu ka ufalme kake katika swala zima la usemaji, kwa sababu nimetolea mfano mzuri kwamba Masau Bwire ni like Mandonga, kila pambano anapokuja anakuja na new style yake.
Ka ufarume. Mandonga mtukazi.
Kwa hiyo Masau Bwire kuelekea mechi husika alikuwa anakuja na msemo wake ambao ni new style kuelekea katika mechi husika. Hasa leo tunamkosa mtu kama huyu, anaenda kwenye ligi ya championship, ligi ambayo watu wengi hawaitazami. Yaani moja kati ya ligi ambayo tazamwi ni ligi ya championship. Lakini sasa tunapeleka mwamba ambaye anajua kupromote timu yake, anajua kupromote ligi. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kabisa kweli watu wa sasa hivi wakaanza kuifuatilia ligi ya championship kwa Tanzania kwa msimu 2023-24.
Sawa.
4.